Yad almughassila taallaqa min jismi almayyit. Mwenyezi Mungu anasema kupitia viumbe vyetu hatujaghafilika nao. Huyu kasemwa lakini hawezi kujitetea. Allah akaleta mtihani, ule mkono ukanasa ukaganda pale pale, akawa kuutoa hawezi. Wakawa watu wanachelewa kuosha maiti, watu wanauliza nuhdhiru kafan, tulete sanda. Asema mahalan, subirini kidogo jamani, msiwe na haraka, usiwe na haraka, masaa mawili mnaosha maiti. Ikabidi waeleze kilichotokea, wakaletwa wanachuoni pande mbalimbali. Baada ya kufika wanasema madha nasna, hii ni fedheha na hili ni jambo la aibu, tufanye nini? Wakatoa fatwa wasema naqta qit'an min jismi mayyit, cha kufanya kichukuliwe kisu tukate sehemu ya nyama ya maiti, japokuwa mkono wake utaondoka na nyama, lakini tufanye hivyo kwa sababu lianna alhayya aula min almayyit, alokuwa hai ni bora kuliko maiti. Huyu ndio kishakufa ndo zake tena, alokuwa hai aendelee na maisha. Wengine asema hapana, tusimkate maiti, naqta yada almughassil, tukatene mkono wa muoshaji, kwa sababu ikrami lilmayit, miongoni mwa haki na heshima za maiti. Msimseme kwa ubaya, msimtie ila ukasema maiti hii inanuka, bora useme imeharibika. Lakini pia hata kama jino limeng'oka usilitoe, iliache pale pale, wala hanywelewi hata nywele zake. Sasa kwa nini leo tumkate maiti? Kumstiri, tukateni mkono wake. Lakini wengine wakasema atakatwa vipi mkono na kati yeye mwenyewe hajaiba? Lakini akasema maneno mabovu, qatul muhsanat mu'minatil ghafilat, kupenda kuchafua watu, na tabia hii imekwenda sana hii. Ustadhi wa madrasa kabaka watoto, na unakuta halina uhakika ndani yake. Hizi ni habari kubwa sana Waislamu hizi, na ina hadhi yake ndani ya Uislamu. Ikabidi aitwe Imamu Darul Hijra Malik ibn Anas, akaitwa mwana wa chuoni Imamu Malik zama zake, akasogea mpaka karibu nyuma ya pazia kwa mwoshaji, akauliza Imamu Malik, mnaniitia nini? Akaambia kuna kadha kadha, bibi huyu mkono wake umenasa, kwa hiyo tunatakiwa wewe utupe fatwa tufanye nini? Imamu Malik alilia sana, akasema wallahi nakuja kutoa fatwa, waliopita kabla yangu mimi hawajawahi kutoa fatwa kama hii. Nimesoma kwa nani fatwa hii? Na hata watakaokuja baadaye hawatoweza kutoa fatwa kama hii. Akauliza, ayatuha almughassila madha qulti lilmayit, we mwoshaji wewe ulimwambia nini maiti? Ulisema nini juu ya maiti? Yule mwoshaji asema ramaituha bizina, nilimtuhumu kazini mimi bila ya ushahidi, nilikuwa namsema nikasema kathiran ma zana hadha alfarj, huu tupu umezini sana, Mwenyezi Mungu akaniapiza mkono wangu ukanasa. Maliki tusaidie, Maliki, Maliki tusaidie kwa maneno yetu ambayo tunatupa tupa. Wenyewe wanasema ubongo ukikosa mahusiano na ulimi ndo mtu anasema yaliyokuwa yake na mengine si yake. Mwendawazimu huwa anaanza kuhesabiwa maarifa yake akiwa anapunguza kusema. Ina maana ni sawa na yale maneno ya Mtume akisema, mtu mwenye maneno machache tena ya faida, akili yake imesalimika sana. Mwenyezi Mungu alitambua mapema shari ya ulimi, akauwekea mageti mawili, geti la meno na geti la lips, ili ulimi uzuiwe usiseme seme. Yaani ukiona pahala pameharibika, ulimi tu, ulimi huu ndio unaotoa siri za watu. Ulimi unalaani, ulimi unabariki, ulimi unaua, ulimi unahuisha, ulimi unasuluhisha, ulimi unafarukanisha, ulimi unakadhia mbaya sana. Kwa hiyo Mungu akauwekea mageti mawili na haukomi ulimi. Unachupa geti la mwanzo, Unachupa geti la pili, unatoka nje, unaenda kuzungumza yasiyofaa. Huyu maiti amekusanya nini mpaka unamzushia we? Tabia mbaya hii. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatupa masikio mawili na mdomo mmoja ili tusikie sana kuliko kuzungumza. Bahati mbaya sasa sisi tunaongea sana kuliko kusikiliza, na hata tukisikiliza sasa tunasikiliza kwa ajili ya kujibu, si kwa ajili ya kuelewa. Tunasikiliza ili tujibu. Hizi ndimi lazima zitawakafu. Ulimi wako ukitaka kufanya shari, utizame ulimi wako utaka kufanya jambo gani. Ndimi zilianza zamani. Kuna mtu mmoja anaitwa Safwan bin Mu'attal radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba wa Mtume Muhammad. Saida Aisha alitoka na mumewe Muhammad Rasulullah, wakaenda pamoja na jeshi. Wakati wa kurudi, mama Aisha akabaki nyuma ya jeshi, msafara ukamwacha, hakupata kipando cha kumchukua. Porini huko tena, njia za Madina ndani ndani huko, akachoka kama mwanamke, akalala maskini porini akisubiri nusra na msaada wa Allah. Mtume anajua mke wake atakuwa pamoja na wanawake wenzie, msafara ushamwacha. Kwa bahati nzuri, nyuma akawa anatokea bwana huyu Safwan bin Mu'attal na mnyama wake. Alipotizama akasema yule nani kafa yule. Kusogea karibu, anamkuta ni Sayyida Aisha. Hata salamu hajasema, alisogeza mnyama wake, kisha mama Aisha kuna ishara aliisikia, kisha akasimama akapanda yule mnyama wake. Mwenyewe anasema ma sami'tu min rajul ghaira istirja'ihi. Mama Aisha anasema wallahi ma sami'tu min rajul, sikuwahi kusikia neno lolote kwa yule kijana Safwan bin Asali, sahaba wa Mtume, ghaira istirja'ihi, zaidi ya neno lake aliponiona alisema inna lillahi wa inna, nikashtuka nikaona kipando, basi nikapanda, hatukuzungumza chochote. Anaingia ndani ya Madina wa mwanzo mwanzo, Ubay bin Salul raisul munafiqun alivyoona na jopo lake, wakasema nashhad anna Aishata ma salimat minhu wa ma salima minha, wallahi tunashuhudia mama Aisha hajapona, wamezini hawa, ndio maana wakachelewa nyuma. Wama salima minhu wama salima minha, na Safwani hajapona, hajamwacha mke wa Mtume. Laqad batat zawjata nabiyikum ma'dhata rajul, tunaapa kalala naye, tumewaona hivi. Ukijua watu ni wabaya. Mtu mmoja alikuwa na njaa zake, maskini huyu. Sayyidina Abubakar akamwonea huruma, akamweka nyumbani kwake, nitakusaidia, mimi ndo babako, ukiwa na njaa yote niambie. Huyu ndo wa mwanzo kueneza uchafu juu ya Aisha. Amesahau hata fadhila za Sayyidina Abubakar kwake. Angalia watu walivyokuwa wabaya. Madina usiku huo kulivyokucha asubuhi, magazeti habari, Aisha kishazini, Aisha kishafanya. Maskini Saida Aisha hajui chochote. Mtume habari zimemfikia zikamchukiza, zilimuuma sana Mtume hizi habari. Baada ya kumuuma hizi habari, Saida Aisha hajui maskini, anasema Mtume alinibadilikia, nikimchekesha naona hacheki. Mtume nikuwekee maji ya kuoga, ambia nitaoga baadaye. Nikupe chakula, ambia chakula tu, usiwe na wasiwasi. Mbona Mtume kawa hivi? Naona kabadilika. Unaumwa mme wangu? La, niko sawa tu. Basi mimi naomba niende kwetu. Ambia nenda, nenda Aisha. Akasema hata kunizuia unafuata nini? Nikamwambia nenda. Nikabeba vikapu vyangu sijui, nikaenda mpaka nyumbani kwetu. Huko nyumbani ndo nikayasikia kwa babangu na mamangu, na wakuta wanalia wakisema, mama Aisha, nyuso zetu tutaziweka wapi? Na urafiki mkubwa mimi na Mtume Muhammad. Sayyidina Abubakar anasema yeye ni rafiki yangu kipenzi, maanake hata yeye aliamini akaona au kafanya huyu. Akamwambia mwanangu Aisha, niambie. Ndo akamwambia babake, wallahi ma sami'tu min dhalika ar-rajul ghaira istirja'ihi, sikusikia chochote kwa yule kijana zaidi ya kusema inna lillah, leo mimi nifanye machafu kama haya. Akalia, kumbe mume wangu hanipendi, Ana raha na mimi. Na Mtume kachanganikiwa, haelewi Mtume wa Allah. Wote kina Sayyidina Ali wanajua kishafanya maskini, kishateleza Aisha. Angalia watu kuwachafua watu. Ikabidi Mtume awaite wake zake wote. Alivyowaita wake zake wote, akawaambia msinifiche, huyu ni mwanamke mwenzenu, hebu niambieni kafanya nini Aisha, nyinyi wanawake mnajuana. Wakasema nashhad la nahsabuha illa min at-tayyibat, sisi tunakuwa pia huyu ni katika wema. Tena mmoja katika wakeze Mtume akasema hivi, nakuapia kwa Allah, Aisha ni bora kuliko mimi, lakini Aisha hawezi kufanya uchafu wa zinaa. Yeye ni bora kuliko mimi, mimi siwezi kufanya. Vipi yeye Aisha afanye? Fanya tafiti, Mtume wa Allah, utakuja kuacha kitu kizuri ya Rasulullah. Maneno ya watu, watu kurembeana kwa machafu, kuzushiana, ndo desturi yao. Jambo leo likienea hapa kila pahala linatapakaa. Hii ni tabia ya dini. Mtume alikuwa akipita, Mama Aisha mwenyewe anasema alikuwa akipita kwetu hata haingii, anatoa salamu, salamu alaikum, tena namuona dirisha kisha anaondoka, hakai wala haingii. Mtume akaona afanyie kazi, akaenda mpaka nyumbani kwa Sayyidina Abu Bakar, akamkuta Abu Bakar na mkewe Ummu Ruman, mama yake Saida Aisha, pamoja na Aisha mwenyewe. Akaingia katika nyumba hii kuzungumza kikao hiki. Mtume akasema, innal abda fa idha adnaba fa idha yudhnib yurji ila Allah, mja akitenda madhambi na makosa anarudi kwa Allah. In kunti almamti bidhambin fatubi ila Allah. Nakwambia Aisha, kama kweli umefanya kosa hili, tubu kwa Mwenyezi Mungu. Innal abda idha adnaba thumma taba ila Allah taba Allahu alayhi, mja akikosea akamtaka Mwenyezi Mungu msamaha wake, basi Mungu naye humkubalia. In kunti almamti bidhambin fatubi ila Allah. Nimeambia umefanya machafu, naomba unijibu, nishachanganyikiwa, sina raha, wahai wote umesimama, nuksi ya dhambi ya uchafu. Eleza Aisha, watu wanasema umefanya machafu Aisha, eleza tukusikie. Wanasema ulama, mama Aisha ilionekana mifereji miwili ya machozi ikitiririka katika macho yake mawili, anatetemeka, kusingiziwa, kuchafuliwa. Na kuna watu mpaka leo bado wanamsingizia mama Aisha. Hawa wana haki yao kubwa sana, wanamtukana Saida Aisha. Mama Aisha akamtizama babake Sayyidina Abu Bakar akasema, ya abati ajiba anni rasulillah, ewe babangu kipenzi, nijibie jibu langu kwa Mtume Muhammad. Wewe unanijua mimi ni binti yako, mjibu Mtume. Sayyidina Abubakar analia, anasema lastu adri madha aqulu li rasulillah, wallahi sijui nitasema nini kwa mtume leo. Mtume kisha paniki, siwezi kusema, kisha kasirika mtume. Akamtizama mama yake, ambia ya ummi, ya ummi ajibi anni rasulillah, naomba mimi unijibie swala langu hili kwa mtume, mueleze mtume. Unamwambia nini Mtume Muhammad? Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tukome na kuwazushia watu. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Ma'ashara sada, usikum wa nafsi bitaqwallah wattabi'u sunnata nabiyyikum. Nichukue fursa ya pili kukuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah. Tufuate mwendo na tutekeleze sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, kama nilivyokwisha kusema, hutuba hii naomba tuikamilishe wiki ijayo, Tupate kujua jawabu la yule mwosha maiti liliishiaje na mwisho wake ulikuwaje, lakini pia kuikamilisha simulizi ya Saida Aisha. Tamko nyingine la hutuba ya pili kwa kifupi mno, hata siamini mpaka sasa hivi kwamba nilikuwa sijamaliza hutuba, lakini nina dakika 7, ila nitatumia dakika 5 insha Allah kukamilisha hutuba. Ni kauli tu ya taarifa. Hivi sasa siku ya Jumamosi biidhnillahi karim, kutakuwa na mulahadha, kutakuwa na jidali na niqash kati ya mwalimu wetu Dr. Sule, atatueleza zaidi pia, na upande wa pili kwa mtu asiokuwa Muislamu kuitetea dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi Waislamu tokea zamani mambo haya yalikuwepo bila adab, kwa heshima na adabu, na kupelekea mazingira ambayo hatotukanwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad pamoja na wanawachuoni wametufundisha Waislamu kuwa na suratul ijaba, jawabu la haraka. Waislamu vichwa vyao ni watu wa minakasha ya kisawasawa ya kielimu. Sifa yetu sisi ni sifa ya ilmu. Nakumbuka zamani kuna bwana mmoja anaitwa Abul Yazid Bastami. Huyu alikuwa ni katika tabi'in. Alilala usiku akatangaziwa tu katika usingizi wake, ya Abul Yazid, inna lailatin idi nasara, leo kuna mkesha wa Pasaka. Ilikuwa ndani ya Iraq. Leo anaasiwa Mungu kwa kusema mtoto wa Mungu kazaliwa leo. Haya ni makosa makubwa, kwa sababu katika hadithi kudusi Allah anasema sabbani ibnai adama ay shatamani ibnai adama an taqula ittakhadha arrahmanu walada, amenitukana mwanadamu kwa kuniambia mimi nimejifanyia mtoto. Abul Yazidi namjia ilham ndani ya ndoto, usilale ndugu yangu, watu wanamtusi Allah, haya ni matusi kwa Mwenyezi Mungu. Akaamka akatawadha, hakutaka kujua hata nani alimnadia. Fadakhala fi dini nasara, moja kwa moja akaenda kuingia katika kanisa la wasokuwa, katika kanisa la Wakristo. Alipoingia pale kanisani, yule fadha au yule baba au yule pasta akamuona, akaacha kuendelea kuzungumzia ile ibada. Akaulizwa, ya abatana walimadha la tatakallamu, mbona huzungumzi? Akaambia, kaifa utakallamu wa bainana rajulun muhammadiyun kad dakhala alaina, kuna muislamu kaingia hapa msikitini kwake, hapa kanisani kwake ni msikitini, nitaongeaje mimi? Wakageuka kumtizama rajulun muhammadiyun, lakini walimuona hana alama yote ile ya Uislamu. Wakamwambia, kaifa araftahu annahu rajulun muhammadiyun, umemjuaje kwamba ni Muislamu? Asema, mimi Waislamu na wajua wana alama zao. Rajulun muhammadiyun simahum fi wujuhihim min athari sujud, Waislamu utaona wana alama nyingi kwa sababu ya wingi wa kusali na kusujudu. Akaambia, ukhruj min huna, toka, tunafanya ibada. Abul Yazidi akasema, wallahi lan nakhruja hatta yahkuma Allahu baini wa bainakum wa huwa ahkamul hakimin, mimi sitoki hapa mpaka Mungu aamue, imma mimi au nyie, naye ndo mbora wa kuamua. Akaambia, sanuwajihi ilaika asila, basi kama hutaki kutoka, sisi tutakupa maswali ya hoja. Fa in ajabta laha sallamta, ukiajibu utasalimika. Wa illa takhruju baina aidina mahmulan qatila, ukishindwa moja, wallahi tunakutoa tumekukata vinyama vipande vipande. Man huwa alwahidu alladhi la thaniya la, tueleze ni upi mmoja asiokuwa na apili yake. Abul Yazid asema, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sema yeye Allah ni mmoja, hajazaa wala hajazaliwa wala hana mfano. Malladhani la thalithuhuma, mawili yasiokuwa na tatu yake. Abul Yazidi akatembea na Qur'an, waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn, tumefanya usiku na mchana ni alama mbili. Wathalithu allati la rabi'ahuma, matatu yasiokuwa na nne yake ni yapi? Akamwambia adharu Musa ma Khidrin falamma raqiba fi safinata kharaqaha, ni nyudhuru alizozitoa Saina Khidri, Saina Musa alivyokuwa anaandamana na Khidri katika sura Kahfi zimetajwa.
Mambo manne yasiokuwa na tano yake, ambia kutubu samawiyati almunazzalati ala anbiya wa huwa at-tauratu wal-injil waz-zabur wal-furqan, vitabu vinne hivi. Matano yasiokuwa na sita yake, akaambia salatu almaktubati likulli yawmin wa hiya as-subh wal-dhuhr wal-asr wal-maghrib wal-isha. Vitu sita visivyokuwa na saba yake, alladhi khalaqa as-samawati wal-ardha fi sittati ayyam, aloumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita. Wama ya aya bi khalqihin, hajachoka Allah. Ambia kwa nini unasema hajachoka? Asema kwa sababu nyinyi mnasema siku ya saba, siku ya Sabato. Mwenyezi Mungu alipumzika akaweka rijlan ala rijli, akafunga nne kwa sababu kazi ya kuumba nzito. Hakuchoka na angeweza kuumba yote siku moja. Sema ataanni min Allah, upole unatokamana na Allah. Watu wanaanza kuuelewa Uislamu. Mambo saba yasiokuwa na nane yake, alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, mbingu saba hizo. Vitu nane visivyokuwa na tisa yake, ambayo yahmilu arsha rabbika yawma idhin thamania, hamalatul arshi yao, malaika waliobeba arshi ya Mungu. Mambo gani ukifanya? Je, vitu tisa visivyokuwa na ya kumi yake, akaambia ayatu Musa tisa, miujiza ya Nabii Musa ilikuwa tisa, bakora, chura, sijui nini wale hivyo. Je, vitu gani ukifanya unapata 10 mfano wake? Akaambia Allah anasema man jaa bihasanatin ashru amthaliha. Angalia Waislamu wanavyojibu, atakayefanya jema moja kwa ikhlasi Allah atampa 10 mfano wake. Ambia tayyib, ma huwa kabru alladhi sara li sahibihi, kaburi gani lilitembea na mtu wake ndani? Ambia sio kaburi, walakin huta Yunus wa huwa mulim, ni yule chewa alommeza Yunus akawa anatembea naye ndani ya maji, ikawa kama kaburi lake. Ma ashya alladhi khalaqaha Allahu bighairi ummin wala abin, kuna vitu ambavyo Mungu kaviumba havina baba wala mama, na kama vina mama havina baba, na kama vina baba havina mama. Eleza vitu hivyo. Akasema Sayyidina Adam naqat Salih wa qabsh Ismail. Huyu ni Adam, hana baba wala mama, katokea peponi. Hoja hizo. Ngamia wa Nabii Saleh hana baba wala mama, katokea majabalini. Na kondoo alokuja kumkomboa Nabii Allah Ismail hana baba wala mama, katokea peponi. Ama vyenye mzazi mmoja ni mama yetu Hawa na babake Adam hana mama. Au Nabii Isa Yesu huyu hapa ana mamake Maryam lakini hana baba. Akamwambia swali la mwisho, ma hiya shajara, we Muislamu wewe nieleze ni mti gani hadhihi shajara, huu mti ni mkubwa na una matawi 12 na kila tawi lina majani 30 na kila jani lina matunda matano, na haya matunda matano yankasimu ila qismain, yana mafungu mawili, thalathatu fi dhilli wa thani fi shams, matatu juani, mawili kivulini. Sorry, mawili juani, matatu kivulini. Ma hiya shajara, huu mti ni mti gani tusikuue saa hizi? Abul Yazidi Allah anamletea ala anna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wenyewe walikuwa wakisema nahnu qaumun ibta'athana Allah wa quwwatu rusul ma'a al-mursil, sisi ni watu Allah katutuma anatuletea na dini yetu ni ya kweli. Inna lanansuru rusuluna walladhina amanu ma'a, sisi tutanusuru mitume wetu na waloamini. Kwa hiyo nusra lazima kwa Waislamu inapatikana abadan. Akasema hadhihi shajara hiya sana, huo mti mkubwa ni mwaka, na hayo matawi 12 ndo miezi ya mwaka, na kila tawi lenye majani 30 ndo siku za mwezi, na kila jani lenye matunda matano ndo hizi sala tano za kila siku. Matunda matatu yaliokuwa kivulini, salatul fajr wal maghrib wal isha. Mawili yaliokuwa juani, salatu dhuhur wal asr. Una swali jingine? Ambia nishamaliza, na mimi ninalo moja. Ambia uliza. Akaambia wewe paroko wewe, ma huwa miftahul janna, niambie ufunguo wa pepo ni upi? Akawa anajipiga piga eti anashindwa swali moja. Wale akamwambia ama kweli unatutia aibu, maswali yote tukakujibu haraka, wewe unashindwa moja. Ambia mimi sijashindwa, mimi nakuogopeni nyie, nikijibu ili kanisa sasa hivi linakuwa msikiti.
Akamwambia mueleze, wa nahnu waraaka, sisi tuko pamoja na wewe. Ambia amma miftahul janna huwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Alivyoeleza hivyo, Abul Yazidi akasimama akaanza kuadhini, maana ndio kushafika sala ya alfajiri. Allahu akbar, Allahu akbar, pakaadhiniwa msikiti, kanisa likawa msikiti mpaka leo ndani ya Iraq. Hawa ndio Waislamu wetu. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila pahala ambapo panatetewa dini hii izidi kupata ushindi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuepushie kila la shari. Allahu malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan min umdi al-asl al-ariq amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab wa ala jami' al-Quran amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa ala asad Allah ghalib amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib wa ala walidayhi sayyidayn Abi Muhammad al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn wa ala ummihima az-Zahra al-Batul wa ala ammayhi al-mu'azzimayn 'inda Allah wan-nas al-mutahharayn min ad-danas wal-arjas Abi Ammara al-Hamzah wa Abi al-Fadl al-Abbas wa ala baqiyati al-asharati al-mubashshara alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talha al-Fayyaz wal-Hawari az-Zubayr wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khayr wa Abd al-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid Sahir ridwan Allah ta'ala alayhim ajma'in ila yawm ad-din. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa nakis a'da'aka a'da' ad-din واختم لنا بخير منك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله عز وجل أكبر وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا.